Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Alhamisi, ambapo kanisa linaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 16, aya ya 18 hadi na 21. Dhamira kuu ni furaha ya kweli hupatikana kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza aya ya 16, ya 18, 21 na 24. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tuliosikia hivi punde leo hii, siku ambapo kanisa linafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Kutoka katika Injili tuliyoisikia hivi punde, uhusiano ulioonyeshwa kati ya Yosefu na Maria unaleta mkanganyiko sana, hasa tukijaribu kutafakari kadiri ya taratibu zetu za Kiafrika au tamaduni zetu za sasa. Kwanza tumeambiwa Yosefu ni mchumba wa Bikira Maria, lakini pia tukaambiwa Yosefu alitaka amwache kimya kimya. Lakini vile vile tunaambiwa tena Yosefu alikuwa ni mume wa Bikira Maria. Ukiangalia vizuri, hii yote inaonyesha taratibu za Kiyahudi ambapo ndoa ili ikamilike ilikuwa inafuata hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuchumbiwa. Jambo hili lilifanyika kipindi ambapo hata wahusika tu walikuwa hawajaonana, na hivyo hili jambo lilifanywa na wazazi. Hatua ya pili ilikuwa ni kipindi cha uchumba. Hiki ni kipindi cha mwaka mmoja ambapo uidhinishaji halali unatokea kiasi kwamba lile lililofanywa na wazazi au linakubaliwa au kukataliwa na walengwa. Na kama mwanamke akiridhia, basi watakuwa wachumba kwa mwaka mmoja na wataitwa mume na mke, ingawa hawakuwa na haki ya msingi ya kufanya tendo la ndoa, na haikuwezekana kukatishwa kwa namna yoyote isipokuwa taraka. Basi hapa ndo tunapopata msingi wenyewe kwamba kutokana na hatua hii ambayo Yosefu na Maria waliifikia, walikuwa ni mke na mume halali kabisa. Na hivyo ndo maana tunasema Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mume wa Bikira Maria. Na hatua ya mwisho ambayo ilikuwa ndiyo ndoa yenyewe, hii ni hatua ambayo ilifuata baada ya kipindi kile cha mwaka mmoja, ambapo sasa madhehebu ya ndoa yalifuata kwa mashangilio na desturi za Kiyahudi, na hivyo hapo waliruhusiwa hata kushiriki tendo la ndoa. Naomba tujifunze mambo kadhaa kutoka kwa Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Mosi, ili tuwe na furaha ya kweli Yatupasa kutimiza mapenzi ya Mungu kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Yosefu ambaye daima alifuata sauti ya Mungu kupitia malaika, na hivyo daima akawa mtu mwenye furaha, kama tulivyoona alipopata taarifa ya malaika kwamba asimwache mkewe Bikira Maria, aliifuata ile sauti ya Mungu. Lakini vile vile tunakuja kuona pia alipoambiwa na malaika wamkimbize mtoto Misri, vile vile alilifuata. Pili, twapasika kuitafuta furaha katika mahali sahihi kwa kuanzia na utakatifu. Mahusiano ya Yosefu na mkewe na mwanaye Yesu yalimhamasisha kuwa mtakatifu. Vivyo hivyo nasi basi twaweza kuwa hivyo, hata kama sio kwa namna ile ya Yosefu, lakini kwa kuwa furaha ya kweli ina uhusiano na muunganiko na Mungu, hivyo tujiunganishe kwake daima kupitia Ekaristi Takatifu. Pia tujiunganishe na mama yetu Bikira Maria kwa njia ya sala ya Rozari Takatifu. Lakini tujitahidi kuwa, lakini pia kwa wanaume ambao watashindwa kuishi ubikira, basi wawapo katika ndoa zao wajitahidi kuwa waaminifu, wawajibikaji katika kufanya kazi na kupata muda wa kuwa jirani na familia kama Yosefu alivyofanya. Na mwisho tutakufa kifo chema na cha furaha kama Yosefu aliyekuwa katikati ya Maria na Yosefu. Hivyo furaha ya kweli hakika tutaipata kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Benobili Isaac Kisaka wa Jimbo Katoliki la Iringa, nisomaye mwaka wa pili teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.